Bado nazidi kupiga mastori kibao sana na tuko na watu ambao walikuwa kwenye mashindano ama kwenye uwiano, ni uwiano ama inaitangwa aje na Kiswahili mashindano? Ama ni mashindano?
Kiswahili si kidomo changu.
Competition.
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 Kiswahili si kidomo changu.
How are you?
I'm fine.
Poa?
Ko poa.
Mwanzo mpendeza sana, napenda hiyo dress yako by the way. Si dress, ni kama inaitwaje?
This is a palazzo and a shirt. It's not a dress.
It's not a dress.
Yes.
Oh, iko categories ya shirts.
I will say it's a two pieces outfit. Yeah.
Okay, napenda pia hiyo nini. Labda imekugharimu kama pesa ngapi? Pia watch, naona watch kali sana.
Thank you.
Kama hela ngapi hivi leo umevaa?
This outfit is 2500. My watch, it's not that expensive, ni 1K.
Na sisi tumezoea za 200.
Okay.
Na nywele?
Okay, my hair, I've used 3000, I guess, everything.
3000. Almost. Alafu viatu pia sijaona na pia na nails pia hatari sana. Ene mwanzo mpendeza sana. Napenda ulivyovaa by the way. Leo show ya leo imekuwaje? How was the show?
Imekuwa poa, nimependa venye watu wamecoordinate na wameperform poa. At least leo kulikuwa na a lot of discipline. Nimeona leo there was a change today. Yeah.
Okay, labda umeshinda?
I didn't win. Yeah, but when I started, I didn't come to win. But if I would win, ingekuwa tu sawa. The thing is, I'm so grateful for this platform. Hiyo ndo nilikuja kufanya. I wanted people to get the message, people to know that I'm a poet. Yeah, watu wajue like poetry exists.
Do you think that the judges were fair?
I won't say they were not fair, but I think next time when they are wanaeka event ya talent show, they should be based hata kando na spoken word with rap. Majudges wenye wako pale hivyo, hakuna rappers, hakuna aya spoken word, hakuna like judge wa poet. Sijaona judge ambaye ni poet pale, na pia judge ambaye ana rap. At least wangeweka huyo MCA, manake yeye ndo rapper, anaweza kuwa judge poa. Yeah, I would say they put people with real experience, not just saying because they've been there, they know how it's done. They don't know anything. Sometimes people that like when you wako na knowledge about poetry and everything, because kila mtu ako na style yake. Poetry, it's different. You can't compare poetry with anything at any time. It's really different. That's why unapata you are hearing music ziko juu. Now when it come to poets, like I will say it's really hard. Hata majudges wenyewe wamesema poetry kukuja manake kila mtu ako na style yake, kila mtu anaandika kivyake. It's your own writing. And with spoken word it's a free thing, hakuna rules. That's why kila mtu anakuanga na flow yake. That's what I will say. The judges wanapaswa kukua with more experience. Yeah, that's all.
Kadi, you are a poet and maybe tunaweza pata wapi poet zako, maybe in case mtu anataka kukusikiza, I mean follow you ama to reach you.
You can get my poet on TikTok. I upload short videos on TikTok mostly. But since in Kenya there's this petition that is going on, I'm planning to shift all my videos to Instagram and maybe Facebook and YouTube. YouTube, I'll be dropping my new songs soon. So yeah, Shakadi the Stallion one everywhere.
Okay, thank you so much manze. Wacha tukuache tu uende shughuli zako tusikusumbue. Naona una haraka unasubiriwa pale kwa gari.
Thank you.
So thank you so much for your time.
You're welcome.
Poa sana.
Inakuwaje?
Nakuwa shwari.
Uko poa?
Ko fiti.
Wewe ni nani kati ya hawa hivi watatu? Wewe ni support system yao? Naona umepiga nyote, umepiga nini? Ama ni meneja ama ni bosi?
Mi ni support, ni fan.
Ni fan. Unasikiaje leo umeshinda? Kwa sababu wewe umekuja na wao, mmeshinda, mmerudi na hela.
I'm very happy.
Unasikia vizuri?
Sana.
Unadhani wako sawa kabisa? Unadhani mko sawa?
Hatuko sawa.
Hamko sawa lakini mmeshinda, mko sawa kwa kushinda.
Yeah.
Okay, one thing ambao unapenda na hii crew ni gani?
Inakuza talent ya vijana. Tunaonekana kama watu wa Malindi huwa tumefichika sana. So it's a plus. Ina encourage sana vijana.
So unadhani hizi event ni ziongezwe nyingi, ziwe nyingi ama what do you think about this?
Yeah, niziongezwe tu nyingi sana, lakini pia tuwa encourage according to the cash wanapata, the gifts wanapata. To me kama ni talanta, okay, kile wamepata watashukuru, lakini pia tuonyeshe more appreciation than this. Yeah.
Yaani pesa ziwe nyingi.
Pesa ziwe nyingi.
Oh, juu mmeshinda mara ziwe nyingi, si ndio?
Kabisa.
Okay, so yani kwa hivyo next time wa pull up socks waongeze angalau dau yepo, angalau kitu kizuri, si ndio?
Yeah, it encourages more.
Waje bro, umeshinda bro, umesikiaje?
Sikia fiti sana. Eh, ushindi.
Una smile, unajua leo ni fresh.
Ndio bana.
Mrembo amesema, by the way, niambia unaitwa nani?
Sidi.
Fidi.
Sidi, Sidi.
Sidi. Hatari sana. Sidi amesema next time kama kuna event kama hizi dau inaongezwa iwe juu angalau ndo unasikia fresh. Unadhani ni kweli ama?
Ah, ni kweli, ni kweli kabisa. I think hiyo pesa inafaa i reciprocate ile effort ya msee yenye amefanya. So unaona kama Imasa hapa vile amefanya, like nimekesha na yeye, so nime take some time na yeye ku rehearse hiyo nini, unaona nimemchapia gita. So hatukuamka tukaanza kuchapa gita kuandika hiyo nini, ime take time kiasi. So lazima hiyo pesa pia ikuwe inatoshana na hizo zote.
Wasema next time dau
Mi nasema next time weke kitu mtaji wa maana yani, hata kama una compete ukijua tu like nyewe hapa
hata ukikesha ujue unakesha.
ya una crack kichwa ukiandika punchlines zimeenda shule, unajua unaziandikia kwa nini.
Sasa hapa mbele ya kamera bro, unaona deni yangu wasemaje? Tumalizane hapa hapa tayari.
Tutapatana, tuta discuss na manager kuhusu kama kuna madeni.
Nilikuwa tena mambo ya manager.
Yeah, utaongea na manager wangu alafu mambo na finance ana.
Sidi, nina deni na Emas. Na naomba tafadhali unilipe leo tayari nimalizane kwa sababu nasafiri. Na wale wameshinda na kuna wale ambao wameshindwa, lakini hapa nimekaa na mshindi fulani amazing sana. One of an amazing rafiki yangu sana, Emas the poet. Inakuwaje bro?
Poa sana ndugu yangu.
How is the feeling?
Na feel too fiti kwa sababu mi nafanya poetry, nafanya kudeliver the message. So huwa nikipata platform ya kudeliver the message about vile nasema siko sawa, huwa na feel kama imereach watu wengi, so that makes me feel good.
Ulikuwa unatarajia utashinda leo?
Aim yangu haikuwa kushinda. Aim yangu ilikuwa like I'm trying to push the na siko sawa phrase, yeah, na pia kufanya poetry itambulike Malindi, unaona, because tukiangalia poetry haijakuwa, yeah, so kuna vile tu wanajaribu kuleta poets pamoja hivyo, so nikifanya kitu kama hii kuna watu wawili ama watatu wanakuwa inspired pia, ama wanaweza fanya lakini hawajaona kuwa Malindi inaweza kubalika, so mimi niliingia tu for that reason, yeah.
Na leo umeionaje siku ya leo by the way, vile hii idea imekuja, vile hizi event imekuja, unaichukuliaje hizi ideas zimekuja, zimeanza kukaa Malindi, kama kuna idea kama hizi za kushowcase talent za kwetu, how do you feel about this?
Okay, for me naona ni idea poa sana. So far Malindi kwa upande entertainment imekuwa iko chini, like ilikuwa watu washikwi mikono, unaona. So utakuta mtu ni msanii but amekaa tu home, anarapia tu pale kijijini pale, wase wenzake tu pale wawili watatu, lakini hapo pale anasonga. Lakini platform kama hii, mtu kama mimi nikikuja ama rapper amekuja, si ndio? Kuna mtu kama ni producer mkubwa ama ni msanii anaweza push muziki, si ndio? Ataona yule kijana pale, ataona okay, kuna msanii anaweza. So kuna vile anaweza pata support na pia fan base inaweza grow. At least kuna vile atakuwa amesaidika kiupande mwingine.
Okay, and this is na siko sawa, ni kitu ama ni hashtag pia na brand ambayo umekuwa ukipush kwa muda by the way, na nimeona watu wanaitumia sana. Mbona sisi haujatupa sisi pia tueneze hii nini in case mtu anahitaji pia hizi ni merchandise ama what do we call them, mtu anazipataje?
Okay, for me huwa naziuza mwenyewe. Huwa nikipata orders zenye zinafika 10 ndio huwa natengeneza a batch. Huwa na release a batch of 10 10 10. So nimekuwa nikirelease mara ya kwanza kwa sababu fan base yangu nyingi ilikuwa Kisumu Bondo. So wasa Kisumu Bondo kwa nilikuwa nasomea chuo, ilikuwa watu wengi wanajua na siko sawa ni nini. So nilikuwa nikiunda hao ndo wanachukua. Malindi ni watu kidogo kidogo sana wamekuwa wakichukua wenye wame understand na siko sawa ni nini, but kuna watu wengi hawakuwa bado wamepata the idea. But my close friends wenye wanaelewa, wenye wamesikia na kuelezwa pia wako na interest ya kupush, because kama artist unafaa kuwa na ile entrepreneurial skills za kuwa okay, naweza tengeneza kitu hivyo. So mimi kama kuunda hizi mashati, first kumake do, kupush brand na kufanya hii kitu ikue known, yeah, na kukubali kuwa kuna vitu zenye haziko sawa kwa society. So tunajaribu kuchange through poetry.
That's amazing. Where can we get your poets ama tunaweza kupata pia in case tunataka kukutafuta kukupata tunakupataje?
Okay, niko na Facebook page inaitwa Imaswan Poet. Nimefungua tu si kitambo. YouTube channel ndo sasa nataka niweke tena active. Ilikuwa active 2018 19. So kuna piece mbili tu ziko hapo. Imaswan Poet pia.
Lakini kuanzia sasa nitaanzisha tena sababu nilikuwa nimelala kiasi kwa upande wa poetry. Nilikuwa naona hii kitu haiwezi make, kuna vile tu Malindi kukubalika kama place zingine. Nikawa nimefocus na vitu zingine different, yeah. But sasa naona vile watu wamechangamka, naweza release vitu, yeah.
Inakuwaje bana, uko safi kabisa, bado nazidi kupiga mastori kibao sana, alafu namuona kuna mkali wa kwetu hapa Mr. Swanky OTR. Inakuwaje? Wacha nije hii side nyingine, alafu niweke hii mic, nadhani mwamba wangu ataniona. Inakuwaje bro?
Barida kabisa.
Uko poa?
Fiti.
Nakuona umechill anga umetuliz kidogo tu, hauna maneno mengi, umeingia kwenye show unajiinginia show. Inakuwaje, uko poa?
Barida.
Fresh.
Kwa vizuri.
Mbona maski maski hivi, labda mafua ama utaki ku
Sumbua na sitaki kumwambukiza yoyote.
shughuli za semaje bro?
Alhamdulillah, linawaka jua alafu linatua.
Leo tumekuona kwenye hii event ya Talanta, iko hapa TNT. Labda baadhi umealikwa na umekuja kuona, unaonaje labda hii guest unaionaje hii?
Fresh, naona tu kama vijana wanajaribu kuonyesha vipaji vyao ambao ni njia moja ya kuinua. Yeah. So nimechelewa sana, nimekuwa kazi, lakini hizi dakika 5 zenye nimekuja nimejaribu kuona yanayojiri. Yeah.
Okay, kilichonileta hapa mwanzo ni kitu kimoja, na nadhani kuna interview tulikuwa tunafanya fulani hapa na msanii fulani anaitwa Sadi One, na akakutaja mwanzo akasema kwamba wasanii Malindi wamenyamaza sana, hawafanyi mziki tena sana, na akakutaja na akasema amekuinbox. Jamaa anaitwa Sadi One, mwanzo unamjua?
Saidi namfahamu.
Alisema kwamba wasanii wengi sana wametulia saa hizi, wamenyamaza sana kwenye game, wamenyamaza, hawafanyi mziki, na akasema Swanky ni mmoja wao ambao mara hii amenyamaza sana, hafanyi mziki tena, hafanyi mziki, ametulia, amechukua muda bila kutupatia mziki. Hiyo kauli unaichukuliaje?
Sasa ndio muda sahihi wao watoe miziki kama mimi sitoi mwanangu ama vipi? Nadhani soko liko tayari kumpokea yoyote. Sidhani kama ni lazima Swanky atoe mziki. Alafu hili jambo dogo sana. Sioni kama Saidi ana makosa kusema hivyo.
Okay, kuna mmoja aliingia pale kwa comment box akasema Saidi anajikosea sana kwa sababu Swanky ana minyama kibao ambao ameiweka kwa studio, ikitoka tu itakuwa ni imebenga bana. Ni kweli huo, kweli uongo?
Na nikasema hivyo.
Kuna msanii anaitwa Kenovet. Kenovet alipiga comment pale akasema kwamba kuna mziki ambao unakuja kutoka kwa Swanky hatari sana. Hivi unadhani labda hivi tutegemee, tutarajie kuna mziki ambao unakuja ambao unatuandalia?
Yeah, nadhani kila msanii ana formula yake, kila msanii ana strategy yake ya mziki. So sidhani kama ni poa strategy yako iambatane na strategy ya mtu mwingine. So kama msanii anaona ni sahihi kutoa nyimbo kila mwezi safi, kila anaona mpaka mwaka safi, kama ni baada ya miaka 3 safi. So strategy, kila mwanamuziki amejipanga na akona vision yake. Yeah, so mimi si kwamba sina ngoma, niko na ngoma nyingi sana. Na muda ukifika wa mimi nikihisi ni sawa nitoe. Yeah.
Hivi lini unatupatia mziki bwana bro? Kwa sababu tumechoka sana kusubiri, hata kama pia ni strategy pia tunahitaji pia. Mashabiki wameuliza sana, watu wengi wameuliza sana. Hivi lini
Sasa hivi sitaki kuwapatia siku lakini ama date, lakini karibuni natoa nyimbo na mtafurahia, mtaenjoy. Kimya sio
collab fulani hivi ama single kama hii, kama lini hivi?
hapana, single.
Mwezi wa 9 hivi ama Disemba?
Hivi tuko mwezi wa 9, si ndio? Huu mwezi wa 9.
Waziaminia sana bana, hongera sana na
Msikilize msemaji wangu kama ana la kuongeza.
habari tu, acha tutafute msemaji. Tabidi nimetafuta msemaji wa Swanky OTR. Oya mtu wangu wa kamera. Njoo huku kabisa tupige story naye. Njoo huku kabisa tupige story naye. Kwa hiyo inakuwaje? Uko poa?
Niko fiti bro.
Hivi tunaambiwa na Swanky kwamba wewe ndio msemaji wake.
Ndiyo, mimi ndimi msemaji wa Swanky na Kenovelty na wasanii wote wa Malindi wenye wanaojituma
Oh, wale wanaojituma, wale ambao wajituma.
jituma na wanaojua mziki ni nini.
Hivi nadhani Kenovet na Swanky ndo wasanii pekee ambao wanajua muziki vizuri.
Nikisema hivyo nitakuwa nakosea, lakini kuna kina Njita wanafanya vizuri, lakini watu hawaoni. Lakini ukiongelea wasanii wenye wanajituma na wenye wanajua kutunga na nyimbo nzuri, huwezi kosa kumwongelea Swanky bro. Swanky ana madongo makali yenye yako bro, yanaishi mpaka leo.
Nilipiga sana jana, nilipiga interview na jamaa fulani anaitwa Sadiwana, akasema kwamba wasanii Sadiwana akasema kwamba
Ndo nani huyo?
kuna wasanii wengi wamelala Malindi, na akamtaja mwanzo Swanky, akamtaja ni baadhi ya wasanii ambao wamelala.
Ah, akamtaja Swanky. Huyo Sadi alikuwa ako wapi?
Yuko Malindi.
Yuko Malindi. Ana ngoma gani yenye sasa ina trend yenye ni kali? Bro, kwanza nimemfuatilia hiyo nyimbo yenye ameitoa. Huyo dogo arudi shule, hajui kuimba. Anabana pua sana. Mimi namshauri tu for free. Msanii mzuri ni yule anatoa sauti kutoka ndani ya tumbo bro.
Huyo ndo msanii anatoa sauti inaeleweka. Bro, umeambiwa upige kapela unanungunika bro. Huko si kuimba. Huko si kuimba. Na arudi shule asomee mziki.
Kwa hivyo arudi shule.
Arudi shule asomee mziki, aongee vizuri, hajui kuimba, ajifundishe. Alafu nyimbo yake bado haina mshiko bro. Ushasoma kuna madongo sasa, yani ukisikiza ya Swanky, kwanza ashindane na Kenovelty basi. Ashindane na Kenovelty, na akishindwa ashindane na mimi. Haniezi vocal bro. Haniezi ajifundishe, hajui. Mimi side nakwambia wewe kijana, wewe umetokea sijui umetokea from nowhere, unasema unajua, haujui bro. Angalia kwanza, fata watu wazima wakufundishe. Na lakini sikujiongelea unasema mziki wa Malindi umeshuka, enda anataka kuamsha na goma lake lenye amelitoa leo. Bro, halina lolote, bro. Ameimba nini? Hajaimba kitu bro. Yeah, kwa hiyo mimi namshauri tu, yani ajifundishe kwanza, aache kiki zenye haziezi. Yaani unatumia master ndo kupush mziki wake. Amekosea sana. Amekosea sana. Alafu ametumia majina makubwa sana. Mimi namshauri tu for free. Naenda aingie YouTube andaa kaangalia nyimbo ya Swanky. Moja tu. Moja tu.
Kwisha.
Moja tu.
Aminia sana bro, pamoja sana. Acha nikae hapa karibu na huyu mwamba wa kwangu huyu pia. Nipige pia story naye. Inakuwaje mwamba? Naona unapiga machips machips. Mara mingi watu wanasema kwamba machips chips chakula cha watoto wa kike.
Ona bro, waona kwenye msosi, jambo la kwanza, alimradi chakula kinaingia kwa tumbo ni kushibisha. Hakuna msosi ulioandikwa kwamba ni wa mwanamke wala ni wa mwanaume. Chakula ni chakula bro, tunaangalia kinaleta nini kwa mwili. Kwa hivyo kama kinaleta kama mfano ni vitamins, mimi nitakula hata kiambweni cha mwanamke. Kama kinaleta proteins kwa mwili, mimi nitakula kwa sababu mimi mwenyewe tayari ni mtu ambaye nina kabisa kaka, ndo muhimu zaidi.
Muhimu kumaliza njaa. Poa sana bro, nakuona kwenye hii event ya Talanta bro. Inakuwaje? Nimekucheki, umekuja, umejionea jamaa wakifanya performance za kwao. Inakuwaje na una feel vipi ukiona labda hii event iko vipi?
Mi jambo la kwanza bro, mi nafurahi sana nikiona vijana wenzangu ambao wanang'ang'ana, ambao wanapambana kuhakikisha kwamba wanatoboa kwenye muziki, wanapewa platform ya kuja kuonyesha vipaji vyao. Jambo la kwanza naona ni jambo zuri sana kwa sababu linawatengenezea fan base, wanapata ule uzoefu wa kuperform. Kwa hivyo mimi naweza sema sana namshukuru Brother Njita plus hii hapa TNT plus watu wote ambao wameungana katika kufanikisha hili jambo kabisa kaka, wanafanya vizuri sana.
Napenda sana by the way, ni idea poa sana. Nimepiga story na msemaji wako na Swanky by the way, na nilikuwa nazungumzia ile issue kuhusiana na interview nilifanya juzi na msanii mmoja akasema kwamba wasanii wa Malindi wamelala sana, inabidi waamke.
Yep.
Hiyo kauli ulionaje? Na pia ukapiga comment pale ukasema du akijua yale mangoma ambayo Swanky ako nayo kwa store itabidi tu amepotea kabisa. Hivi unadhani kuna miziki ambayo ama ni collab ambayo mko nayo na Swanky ama ni kitu gani ambao Swanky ametuwekea ama wewe na Swanky umetuwekea?
Mimi kaka, acha niongee ukweli. Wajua jambo la kwanza, mimi si mtu wa kuongea sana bro. Ya mimi ni mtu ambaye napenda nifanye vitu vyangu chini ya maji, lakini katika hili jambo ambalo amelisema huyu kakangu, mimi sina ubaya na yeye, lakini amekosea sana. Kwa sababu gani? Hera angetaja watu wengine, lakini akifika kwa Swanky, Swanky ni mwamba mwingine ambao unafaa kuachwa hivyo hivyo kaka. Mimi sitaki siongee hivi kwamba eti ni kikizi, naongea ule ukweli. Kuna mawe ambao kaka Swanky ameyaweka, leo hii akiyawachilia, hii Malindi haitahema. Jambo la kwanza, mimi nataka tu yani msanii yoyote yule ajitokeze na ngoma yake ambayo naamini ni kali kushinda Nitakuamini Vipi ya Swanky OTR. Ule jamaa aliimba, kila mtu akisikia ngoma anauliza huyu jamaa ni MTZ. Na hata hivyo ninavyokuambia, kaka Swanky alikuwa nje. Unaona? Ameshuka tu hivi leo. Alikuwa TZ na huko alikuwa anatayarisha makolabu. Sema kaka Swanky si mtu wa kuongea sana. Na hicho pendo kitu alichoniambia kwamba mdogo wangu usiwe mtu wa kuongea sana. Lakini nimevumilia, nimeshindwa. Kijana ambaye alikuwa amepotea wakati wote amekuja leo na ngoma mpya, anasema kwamba wasanii wamelala kina Swanky. Swanky aliniambia kijana wangu nakuachia wewe mkondo, fanye nini? Washindane na wewe kwanza. Wakikushinda nitaingia, lakini kwa sasa hivi tayari ndio maneno yake aliongea. Hawakuwezi. Shona, hawakuwezi. Sasa sio mimi nimeongea, ni maneno ya mkubwa wangu. Plus one of my managers mwingine mwenye ni producer wangu anaitwa Wakidigo. Shona.
Walisema bwana kijana, tumekuacha, nenda ukafanya. Na jambo la kwanza mimi sitaki kupambana na msanii wa Malindi. Mimi naangalia huko nje kaka. Kabisa nang'ang'ana kuhakikisha kwamba muziki wa Malindi tunapatia heshima kwa sababu ile kweli kuna kaka Swanky alafu na mimi mwanachini wake tunang'ang'ana kupushu muziki na naamini kwamba tutapeana heshima kwa muziki wa Malindi very soon bro.
Au sio?
Lakini kaka Swanky wachane naye kabisa, maana akiangusha jiwe leo kuna watu watahama. Na unajua kuna collab ziko nje na watu wa Tanzania. Yeah.
Nakubali sana. Muziki wako mpya by the way umefikaje?
Kaka, nashukuru mziki wangu mpya umepokelewa vizuri katika kundi la machipukizi. Kwanza mimi nimetoka kwenye kundi la machipukizi sasa kaka. Ya kuna heshima yangu ambayo nimepewa. Na kama mtu atabisha, anaambie ni msanii upi ambaye aliachilia ngoma na iko na siku kidogo lakini iko na namba nyingi YouTube. Sitasema namba zangu ni ngapi, lakini mtu kama amini afike YouTube sasa angalie ngoma inaitwa Wadhati by Ken Novelty. Wa search waone.
Aje baadaye uko safi kabisa, bado nazidi kupiga mastori kibao kwenye hii event ya Talanta. By the way, alafu na wakali fulani ambao wako hapa pia. Alafu na mmoja ambayo alikuwa anapiga kwenye challenge ya rap battle, lakini tuseme ametolewa, lakini alikuwa anatueleza labda hii issue ameona imeenda na haki na anakubali kuchujwa ama hakubali. Inakuwaje bro?
Barida sana man.
Uko poa?
Fit man, good.
Umeionaje by the way, battle imekuwaje?
Battle liko fresh, imeenda poa kabisa, naona mambo fresh man.
Mlikuwa mnapigana na wale wengine, si ndio?
Ndio, ya.
Labda umeona iko sawa vile umeambiwa, labda umechujwa, wale wengine wakabaki kwa stage, umeona iko sawa?
Unajua mi siwezi ongea sana ila kiukweli nadhani nyinyi pia mmejionea, mmeona vile issue imekuwa nini na nini, so venye imehappen ndio hivyo imekuwa, mwenye mshindi mpe Mumbua mshindi saa apewe. Ya hivyo.
So umekubali.
Nimekubali, roho safi, ameweza, sawa, good.
Sawa, pale kuna wawili, kuna Hudrapa na kuna Babu Yeng. Labda wewe unapigana ni kura. Ungedhani nani unaona ako sawa?
Mi naona wote wako fresh sababu wote ni wanangu, wote wako poa, wote ni marapa fulani wakali tu ya.
Ukipewa nafasi uchague mmoja, unachagua nani?
Kusema mie naona wote sawa, wote sawa, wote ni wanangu, wote wako sawa.
Safi sana.
Mtu mbaya.
Wazi wazi. Eh bana, inakuwaje mkubwa?
Yo.
Raila.
Yeah.
Raila wa Malindi.
Ndio mimi mwenyewe.
Inakuwaje bro, uko poa?
Mimi niko vizuri kabisa.
Unajioneaje show ikoje?
Show mimi naona iko sawa. Iko sawa kabisa.
Unafurahia?
Mimi nafurahia kabisa.
Mwanzo wewe ni Raila, unajiita Raila wa Malindi mwanzo. Mbona unajiita Raila wa Malindi?
Kwa sababu uwezo niko nao wa kumwigiza Raila.
Hebu tuigizie kidogo tu.
Sasa mimi nimekuja hapa TNT ili kuweza kushuhudia vipaji mbalimbali. Na nimetoka Nairobi kwa sababu ya mwaliko ya hii mbunge ya Malindi inaitwa Mama Amina Mnyazi. Ndio maana nimefika hapa. Kwa hivyo mimi na furaha nyingi kabisa. Kwa hivyo nimekuja kusupport talent za vijana wa hapa Malindi. Si sawa? Kwa hivyo mimi niko tayari na nasikia furaha kabisa nikiwa hapa Malindi.
Au sio? Uko poa lakini?
Niko vizuri.
Show iko vipi?
Show iko sawa.
Unaipenda?
Napenda sana.
Wazi wazi. Karibu sana bana. Enjoy. Naona tunapiga piga maji pole pole tu. Unasema hizi vitu zingine ni kemikali.
Nashukuru sana.
Uko poa lakini?
Niko fresh.
Poa bro, inakuwaje bro?
Poa sana, vipi?
Uko poa?
Uko fresh kabisa.
Leo nimekuona umekuja hapa, umekuja kushabikia, umekuja kujionea ama umekuja kuperform?
Nimekuja kuperform kama guitarist nikipigia rafiki yangu alikuwa anacheza spoken word.
Oh, Mr. Siko sawa.
Shakadi.
Shakadi.
Yeah.
Akina Shakadi na akina Emas na Shakadi wameperform wote wawili na maamuzi hajafanywa, lakini si ndio? Labda unadhani upande gani utachukua zawadi?
Kwa sasa siwezi jua kwa maana mimi si judge na sijui chochote kuhusu spoken word. So kitu naweza sema na wachia tu judges, hao ndo wata judge.
So wewe ni mpiga
Mi hucheza gitaa na pia huimba.
unajiita vipi mtandaoni wa kijamii?
Najiita Brian Ding, ukinitafuta hapo Instagram, Brayo Ding, utanipata.
Amazing sana. Show hii waionaje leo?
Show imeweza. Ngawaje pia sound ilikuwa nasikia kidogo ina itilafu, lakini naona imeweza sana.
Aminia, karibu sana ji.
Asante.
Mr. Siko sawa, brother Siko sawa, inakuwaje?
Yeah, na siko sawa. Poa poa sana. Niko fiti kabisa.
Show umeionaje leo?
Show imeweza. Yeah, we enjoy the show. Kila kitu na I think imekuwa sawa.
Okay, umeona Mr. Emas wako na upande wake na Shakadi. Unashabikia pande gani na nadhani ni pande gani umefanya vizuri?
Definitely a must bana. Na siko sawa.
Siko sawa.
Na siko sawa.
Kura kwake.
Hatuko sawa lakini I take his side. So hatuko sawa, lakini in that context I think tuko sawa.
Au sio?
Yeah.
Uko sawa, umeshapiga.
Tushapiga.
Aminia sana.
Eh, bana.
Labda niingie hapa kidogo dakika moja nipige story na mkali wa fulani, Mr. Mnyamwezi.
It's your boy Mnyamwezi.
Inakuwaje mwamba?
Safi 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 kabisa.
Jamaa alinitulia tu, halina mambo mengi, lina enjoy show. Show unaionaje mwamba?
Show iko poa, iko fresh, alafu nasikia raha kuona Malindi pia sasa hivi mambo makubwa yanafanyika kama haya. Yeah, haijaifanyika hii. So Malindi sasa imeamka na umeona kama ulivyoona vipaji, kila mtu ana uwezo. Ni ile siku zote lazima kuwe na namba 1, 2 na 3, lakini wote ni wakali.
Kweli.
Yeah.
So kila kitu unaona kiko fresh na kila kitu kiko poa. Lakini uko poa, lakini nimeona mwamba umetoa mziki juzi, mziki mpya, tuzungumzie mziki wako pia. Na umetoa ngoma yako alafu pia naiona peke yako kwa channel yako bro, kuna noma gani? Ngoma zilifutwa hapo.
Oh. Yeah, kuna mtu alihack account yangu akaposti vitu ambazo si sawa. Sawa, YouTube wakaisuspend account yangu. Sasa mimi nikataka kumuonyesha wewe mwenye amefanya hivyo kwa mimi mziki ni kazi. Nikafungua account mpya. Sasa hii shabiki, kama unanitegea unatazama Shampuz Show, usitafute tena Mnyamwezi KE, Mnyamwezi Kenya. Mnyamwezi Kenya utapata bonge la ngoma Closer na video inakuja. Yeah.
Okay, amazing sana bana. Karibu sana mwamba. Game unaionaje by the way huku Kilifi? Naona pia unakuja fresh na game unaionaje huku Coast by the way?
Okay, game iko sawa, itategemea wewe mwenyewe kama utaibeba vipi, lakini mziki uko sawa, mziki umechange sasa hii ni it's all about consistency. Ya. Kama ni msanii usipige ngoma alafu nakaa mwaka. Kuna wasanii wanatoa ngoma kila siku. Kwa hiyo usijione wewe ni mkali, sijui nini, mimi ni mkali. Hiyo ni mambo ya zamani. Sasa hii tunaenda na wave back to back ya.
Nilifanya interview na msanii fulani anaitwa Sadi Said ama Sadi One, nadhani umemuona. Akaniambia, akasema wasanii wa Malindi wamelala. Kwa hiyo kauli unaichukuliaje? Kweli wamelala?
Kwanza jamaa simtambui. Ya, ndo kwanza nasikia hilo jina lake kutoka kwako. So yeye tayari maybe anatafuta kiki. Ya, anatafuta kiki kupitia wasanii wakubwa, lakini hakuna msanii amelala. Maybe afuatilie watu ama asikizi mziki. Watu wanaachilia ngoma kila siku. Mimi nimeachilia ngoma juzi. Yeye atasemaje kwa wasanii wamelala? Anakosea akiongea hivyo. Yeah.
Okay, wewe unaimba pia by the way. Alafu kuna hii story ambayo imekuwa ikitrend sana kuhusiana na Kenya na Tanzania. Khaligraph alileta issue fulani, akasema kwamba Kenya tunawazidi wa Tanzania mambo kwa hip hop. Unadhani pia kwenye game ya hip hop pia na pia kuimba nini na nini, nadhani Khaligraph aliongea ukweli? Hivi Kenya sisi wanoma ama
Yeah, unaambiwa siku zote lazima ujivunie. Kwanza hiyo nilifurahi kwa sababu wale jamaa wangekuwa Khaligraph walichoongea si sawa, wangetulia. Lakini kwa nini waliingia studio kila mtu akaanza kudondosha diss tracks? Kumaanisha nini? Walichukua msumari wa moto akachoma wapi kwenye kidogo? Yeah. Kenya tuko sawa. Tuko sawa ni ile ilikuwa hatuchukulii mambo serious. Wale jamaa wanategemea sana mziki. Kenya tumesoma, tuna mambo mengi. So watu wengi hapa Kenya unapata wanafanya mziki kama hobby. Lakini Kenya kuna vipaji. Hao wenyewe wanajua. Na wanajua msanii wa Tanzania before hit East Africa lazima uje Nairobi, si ni Kenya? Yeah, kwa hiyo tuko juu.
sio? Sisi tuko vizuri.
Tuko vizuri sana.
Aminia sana Mnyamwezi pa dancer fulani amazing wamekuja na wamejishindia bro. Nataka waniambie show imekuwaje, wameionaje, imekuwa fair ama imekuwaje? Lakini najua umekula pesa, lazima iko fair tayari. Kwaje?
Show imekuwa fair na pia tumependa venye majaji wamekuwa so trick na wameangalia story yetu na wakaipenda. So kwa kweli pia sisi wenyewe tunaamini kwa kitu ambacho tunafanya cheza kutupeleka mahali. So yani ni tuseme tu tayari nimependa pia mimi kitu chenye nimefanya.
Okay, labda crew yenu inaitwaje?
Masters.
Masters.
Yeah, Masters from Malindi, na tunapatikana hapo Little Angels hapo. Kisongea mbele hapo kuko na Kwacha Africa hapo, Youth Production, hao ndo wanatusimamia sasa hivi.
Okay, na hii event umeionaje? Umeonaje labda event kuletwa kutambua talanta, kwa sababu nadhani hizi event hazijakuwa zikipatikana sana Malindi, lakini zimeanza kukuja. Umeona hii imekuwa event ya kwanza na umeshinda. Mnahisi vipi? Labda hizi ni vitu mnahitaji zikuja ama mungeomba ziwe nyingi ama unaionaje?
Kwa kweli hizi vitu bana ni vitu ambavyo zitatufanya mpaka sisi tujulikane. Kwa hiyo tukiendelea kuonekana na wakiendelea kuhost vitu kama hizi, pia sisi ndo tutajulikana na pia tutapata kazi kupitia hizo event hizo.
Ni mko timu ya watu wengi sana, nikiona hapa kuna crew kubwa sana. Labda mko watu wangapi?
Hii crew ambayo unaiona hapa tuko kidogo hivyo, tuko mtu karibia 20 hivi.
Okay, watu 20.
Yeah.
Mna manageana vipi labda, yani mnakaaje, yani mnajipangaje labda mpaka mnafika watu 20? Kwa sababu nadhani vikundi siku hizi kuja pamoja ni ngumu. Mnafanyaje labda?
Kusema ukweli ni kwamba kila mahali ambapo mtu ataona kuna kitu poa, mtu pia hupenda.
Haina noma sasa. We songe kidogo tu mbele kidogo. Pita.
Yeah. Kusema kweli mtu pia akiona crew fulani naweza, huwa pia naye anapenda kujoin. Sasa huwezi katazia mtu kuingia kwa crew ama aungane na nyinyi. Of course ni kwamba anaonyesha pia mnaweza. Yeah.
Okay, na labda mnapata support labda kupitia kwa events, maybe huwa mnaalikwa ama maybe mnapata hizo support.
Support kupata tupate nyingi sana vile. Sa hiyo yani ndo kitu ambayo inaturegesha nyuma sisi kama masters. Lakini pia tuna hope kwa kuna uwezekano kwa siku moja kutakuwa poa, kutafunguka na pia tutatoka.
Okay.
Yeah.
Amazing sana. Labda unasema labda hampati support ya kutosha. Labda hivi mshajaribu kwa events labda za county na nini na nini, mshajaribu kutafuta nafasi huko?
Tushajaribu kutafuta nafasi na kwa zile harakati za kutafuta nafasi, unaweza enda pale kuomba nafasi kuonyesha talent, ule uwezo wako, lakini unaweza tu kuambiwa hiyo nafasi hakuna, hatuna hizo budget. So hawana hiyo budget ya kusupport talent, such a talent maybe dancers. So hizo tumekuwa tukizitafuta sana, but tumekuwa zingine tunazipata, zingine tunazikosa. Sasa
How do you feel about leo mmeshinda by the way, watu wamekuwa wengi, mmeshabikiwa, mmepata hongera nyingi. Mnajisikiaje leo?
tunajisikia fiti sana, tunajisikia fiti. Kuna ile kujikaza, zoezi, kuna mazoezi tunapiga seriousness hiyo, tunajisikia tu fiti juu mtu huwa na expectation ya kitu kama unafanya kitu. Kwa competition kuna mshindi na mshindwa. So kila mtu huwa anatarajia kuwin. You look forward, unataka tu kuwa winner. So you feel good.
Okay, mtu akitaka kuwaita labda kwenye events, mnakuja, mnalipisha shilingi ngapi ama mnafanyaje ili mtu akiwahitaji?
Yeah, sisi mtu akitaka kuja kwa event tuende tukaperform hapo, tutamlipisha 10,000.
Kwa event.
Yeah, per event.
Zote wakiwaalika.
Yeah, yoyote tu wenye watatualika. Yeah.
Ama kuna vitu vingine pia labda?
Ni hizo tu.
Bana, hongereni sana jamaa bana, mko vizuri sana na ile pesa ambayo mnakuja nayo ama mnaenda nayo bana, mko vizuri sana. Hongereni jamaa.
Sawa. Sawa.
Sana RDS watakuwa wananielezea pia hii show wameionaje na imekuwa vipi. Inakuwaje bro, uko poa?
Poa sana, safi sana.
Inakuwaje? Hii show umeionaje by the way leo?
Show ilikuwa lit, majaji wamekuwa fair, yani show moto tu.
So mnakubali kushindwa?
Yeah, sisi kama madancers bana tumepitia hizi challenges, tushapiga show nyingi. So hii ni hali ya kawaida, lazima kuwe na mshinde na mshinda.
Okay. Unadhani majaji walikuwa sawa?
Walikuwa sawa kulingana na ile criteria yenye wametumia. Unajua walikuwa wanaangalia story. So sisi tulikuwa tumekuja for purely entertainment. So wale wenzetu wenye wameshinda wame convey message fulani, of which sisi tulifanya hivyo in semi. So kimuonekano venye iko ni sawa kabisa.
Sawa kabisa. Unadhani wale madancers Masters na RDS nani wakali? Hata kama majaji wamechagua, nani wakali?
Mi naona upande wote sote tu wakali. Kuna vile umekuja na utofauti fulani yani kutoka ile semi, kwa hivyo wale ni kama walijipanga zaidi kuliko sisi. Sisi tulijua tuko nayo, tumepiga story na tukajua hii tunaingia rahisi, ila wale walienda wakasoma kwanza, tulikuwa na story, kwa hivyo wakajipanga zaidi kuliko sisi, ndio maana wakatupiga chini, lakini sote tuko sawa.
Okay. Unachukuliaje hii show ya leo by the way, umeionaje bro?
Show ilikuwa poa, show ilikuwa poa, majudges walikuwa poa, lakini mimi kama mkongo wa experience kwa hii game ndasema majaji wametufinya kidogo. Wajua kwa sababu gani? Last time sisi tulichapa story, ona wale madogo tukawatoa, wanielewa? Jaji mwenye alitujaji last time ndo alikuwa pale, so sisi tulikuwa tu expect hadi tuje pale turudie the same same story, ona kitu chenye tulieka kwa akili ni ile huu jaji aliona story yetu tayari, so kitu iko tuenda mpikia kitu chengine, ona ndo tukaunda mix nyingine tukaja chapa, ona wale madogo si wabaya, creativity yao ilikuwa sawa, lakini kudansi bado wasifurishwe vichwa, kudansi bado, maana wajua hii dansi na mambo mengi, si kombe pekee, ona kuna kuitwa kwa maklabu kuhype, kuna road show, ona Kuna event kubwa kubwa. Sasa nikiangalia vile wako experience yao, yani kulingana vile wana dance, bado sana, wasifurishwe kichwa bure. Si tuko mbali sana.
Au sio?
Si tuko mbali sana.
Kwa hivyo mnadhani hapo kuna vile majaji hawajaangalia vizuri?
Majaji upande wa storyline wako sawa, lakini huko kwengine wamewafurisha vichwa. Ni uongo.
Okay.
Wangewaambia tu ukweli, maana nimesikia jaji mmoja akisema sijui ati uniform tu wako sawa, yeye tu amejikungua pale. Uongo, mimi uongo, kulingana mimi uongo.
Au sio? Wasemaje?
Sana, lakini kama wao wanaona kuwa wanajiweza, wanaweza tufikia wakati wowote, sisi tuko Malindi.
Unawaambiaje next time wakati labda kuna event kama hii, unawaambiaje majaji wafanyeje?
Next time unajua kama ni event imepangwa na ni ya judges, so kama ni steps by steps, judges wafaa wakuwe wale wale na waelewe kama last time hao walifanya kitu fulani, so next time tunaleta kitu fulani. We expect we kama judge last time wenzako hawa participant walifanya kitu fulani, so then wamekuja wamefanya kitu kingine, useme hapana, sisi tulikuwa tuna expect mfanye kitu hii, of which itakuwa si poa, usikie. Lakini kama tuko Malindi bado na tuko, unasikia?
Au sio? Tu.
So wang'ang'ane sana, wang'ang'ane sana, wang'ang'ane sana.
Au sio? Wang'ang'ane sana. Kwa hivyo kumaanisha kwamba yani nyinyi mpo na mko vizuri na mnakuja vibaya sana.
Sisi tupo na hata Jumatatu wakitaka kutupata watatupata pale Aquarius.
Okay. Okay, huwa mna pale kwetu mnaenda saa ngapi?
Kuanzia ile mida ya saa 12 jioni mpaka saa 4 utatupata hapo.
Okay, labda mtu akitaka kuwa haya anawafanyaje? Inaweza haya labda kwa events nini na nini mkakuja?
Ya, tuko kwa social media platforms, tuko as Routine Dance Squad IG, alafu TikTok RDS, Facebook RDS 002. So ukipata hapo contact siko hapo, unatufikia, alafu tunaelewana tu mama. Na sasa watu wa Malindi watutafute sana, maana tuko sana.
Hongera sana bana. Hongera sana jamaa, mko vizuri pia na hongera sana. Najua kuna next time. Aminia sana bana. Hongereni sana jamaa. Wazi, one love man.
Kabisa kabisa.
Wazi wazi.
Watu wazidi kuangalia show ya Shampuz. Hapa ndo home of talent. Sana jamaa, sana.